Ndani ya ufukuzi.
Wosh, MC Kipondo mchezo Molo in Tanzania. Anikiwa na mwanangu DJ wa Kilosa, watoto afuata ubaki, amchaka mchaka ndio mwendo. Ameneja Jemoe. Huzuni na mawazo Kipondo nilonayo, mpaka natamani mimi kujitoa roho. Huwa nafikiria Kipondo nikifa kesho, maisha yangu yatakuwa kwenye moto. Nilikuwa mlevi vitendo vya utukutu, mpaka najisahau kama vile kuna Mungu. Nakula bata mpaka kukwaone wivu, familia yangu naipa maumivu. Yani namwiga naye mimi nakula ujana, we kumbe sijajua Kipondo najidanganya. Nilimtusi mimi hadi wangu mama, eti ungechelewa ta mimi ningekuzaa. We kumbe sijajua yale mambo nilofanya, Mungu na shetani wanafanya kampeni. Hadi leo Kipondo nimegundua, mwenzenu kula yangu nimempa shetani, kwa kila napopita naitwa tupatupa. Manzese na Mbulati wananiita tupatupa, nikenda Morogoro naitwa tupatupa. We neno la ibada sitaki kulisikia, mda wote kwenye baa Kipondo na kulabia. We nipo na vimada Kipondo minatumia, familia yangu omu inaangamia. Yani asala lo pesa makaratasi, sio ni so Kipondo kuonga laki. Ukitazama mashono ishi wazazi, mwendo wa ugali sikukuu ndio wali. DJ wa Kilosa najifanya simjui, mpaka bamba pana malota na makapeli. DJ Flenki wa kwetu Tangeni, anapopiga simu siku hizi sipokei. We kumbe sijajua yale mambo nilofanya, Mungu na shetani wanafanya kampeni. Hadi leo Kipondo nimegundua, mwenzenu kula yangu nimempa shetani, kwa kila napopita naitwa tupatupa. Manzese na Mbulati wananiita tupatupa. We kisicho riziki wanasema akiliki, ng'ombe wa maskini mama Kipondo wazai. Nikimuona mwenzenu dada Lukia, natamani mimi mpaka kulia. Familia yake yote ni maskini, ataishi vipi Lukia hapa mjini? Akaamua komae na shuleni, ili familia itoe mashakani. Alisoma la kwanza mpaka la saba, kila mtihani shuleni yeye wa kwanza. Alibahatika Lukia kwenda chuoni, baada miezi kadhaa akapata ugonjwa fulani. Akishika peni macho yatoka machozi, lakini alifosi kutumia miwani. Ila mwisho wa siku akawaoni kabisa, amtambui mbele yake anaopita. Elimu yake namuweka kwenye giza, hata wa msaada kwa Lukia hakuna. Hii dunia siyo mbaya, binadamu ndo wabaya. Hii dunia siyo mbaya, binadamu ndo wabaya. Ai. Hivi Mwajuma, wewe mwanamke gani? We mwanamke usotulia nyumbani, kila kukicha zungulu mitaani, mara kwa ndugu shoga na majirani. Dada unaondoka kitanda hujatandika, hata nyumbani Mwajuma hujapika. Wazazi wako ndivyo walivyokufundisha, umenishinda kwenu na kurudisha. Nimeumizwa bachela mie, bora niwe msela. Nimeumizwa bachela mie, bora niwe msela. Nimeumizwa bachela mie, bora niwe msela. Naitwa MC Kipondo Mchizo Molo in Tanzania, mji kasoro bahari moja.
Ah, okay.
Kazi yangu mziki wa singeli, yani ndio ajira yangu na ndio kazi inaonifanya niishi hapa mjini Na sasa hivi nipo chini ya uongozi wa meneja wangu JMO,
Mm.
Sawa sawa.
ndio nipo naye. Kwa bila huo muziki mimi siishi hapa mjini. Kwa harakati zangu. Alonifanya hadi naingia kwenye huu muziki Makaveli na MC Sudi ndio walonileta kwenye muziki huu, kwa sababu mimi nilianzia Bongo Flava.
Mm. Yeah.
Wao wakanivuta, bwana mdogo wetu huko utachelewa, kwa uimbaji wako uko fresh, hebu njoo huku tulipokuwa sisi.
Yeah.
Ndio maana waheshimu hadi leo.
Sawa sawa.
Sio tatizo, kila mtu anapenda kujivutia upande wake. Hapendi kuangalia kwamba kama mwenzangu kanizidi, akubali tu kanizidi.
Eh.
Huo hilo jambo wengi huwa hawapendi kuongea, ila kama mwenzio kakuzidi, kubali kanizidi, kwa sababu mimi mwenyewe sasa hivi siwezi kaongea unafiki.
Mm.
Kipindi fulani mimi nilikuwa ingiaga class pale kufanya interview pale, tunakutana kina Dakota, kina Elisha, umeona Balaa anakuja, MC Balaa anakuja, bado anaonekana wa kawaida, umenielewa?
Ndio. Sawa sawa. Eh.
Ila kwa sasa hivi mimi siwezi nikajifananisha na Balaa, kwa sababu Balaa sasa hivi level yake na mimi tofauti, siwezi nikamfikia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima niongee ukweli.
Sawa sawa.
Kwa muziki upo hivyo, ila wengi ukiwahoji hivyo wanakwepa maswali. Kwa nini usimkubali mwenzio kama kakuzidi?
Sawa sawa. Yeah.
Mkubali.
Mm.
Anazingua.
Mm.
Kuna msanii mmoja hivi anaimbaimba sana nyimbo za watu, anachukua Bongo Flava anakopi.
Mm. Yeah.
Dogo mmoja hivi wanania anaitwa Ngajupa.
Yeah, yeah, yeah.
Yaani yule msanii bwana, kusema kweli, mpenzi wa Mungu bwana, da, mimi simuelewi hata kidogo yule jamaa.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa sababu ana sauti nzuri, ila kuandika hawezi kuandika, anachukua nyimbo za watu anaimba. Ila alobaki kwa sababu watu wanafanya miziki yao fresh, mimi wote nawakubali.
Mm.
Umeona, isitoshe kama kuna ndugu yangu Tamimu, da, namuelewa sana hadi naumwa.
Mm. Naumwa eh.
Yaani namkubali sana yule jamaa.
Okay.
Sasa hivi kwa kweli zamani nilikuwa nafanya kazi na watu ili wanisogeze, ila kwa sasa hivi nilipofikia mwenyewe najiweza, nafanya kazi zangu mwenyewe, na hata nikiamua nifanye kazi na msanii nafanya naye, japokuwa kanizidi, ila nafanya naye, najua kabisa hata tukifanya kazi tunashindana kiuwezo, hawezi kunizidi sana kwa sababu mwenyewe na mimi nina uwezo, umeona.
Mm. Yeah. Yeah. Uwezo. Ndio, ndio. Yeah.
Ila kwa sasa mimi msanii naumwazaga kwa sasa hivi, kila nikikaa nikiwaza, hebu sasa hivi nifanye jambo langu na nani, Tamimu tu kwa sasa hivi ndio namuwazaga sana, ila sifikiri kufanya kazi na msanii, sijui eti Meja, siwazi naye kwa sababu ni msanii kaja fulani kaja dukani alafu anaondoka, kwa sababu ujanja tu.
Mm. Sawa. Sawa sawa.
Hata mwanangu wa Kilosa namjua tu.
Eh.
Kwa hiyo asinaga mizuka na afu unajua watu wa kunata. PK na Kidene haraka haraka Kidene,
Mm. Yeah. Eh, oh, okay, sababu?
kwa sababu kwanza Kidene anajua kubadilika. PK kubadilika hawezi, na hata akibadilika hawezi kuwa kama PK mwenyewe.
Mm, sawa sawa.
Umenielewa? Yaani PK mwenyewe hadi umjue huyu PK umlete kwenye mziki wake, ila ukimbadilisha huku tulipokuwa sie hawezi kuwa PK.
Yeah, yeah. Ai.
Ila Kidene unampeleka popote anakaa.
Sawa sawa. Eh. Sawa sawa.
Kwa leo hii haraka haraka ukiniambia Kidene na PK, mimi namkimbilia Kidene.
Mm.
Kipengele ndio Bwax na Meja Kunta.
Yeah.
Hapo mimi naenda kwa Bwax. Sababu kusema kweli Meja Kunta ni shetani wangu na mimi kwanza amkubali. Kwa sababu kwanza fanya muziki mimi nimeanza kumjua Mudi msanii. Kwa sababu Meja Kunta yeye mwenyewe hadi mara kwanza anakuja kwa marehemu Moma na rekodi wa 4, mimi namuuliza wa Kilosa, oya Mudi leo katoka Temeke kaja kurekodi hapa.
Sawa sawa. Eh. Eh.
Akilosa dogo mmoja hivi sijui anaitwa nani.
Eh.
Mbona anaimba muziki wa nani? Kwa hiyo toka siku ile yani ya kwanza hadi anakuja kutoka na mamu, mimi nikasimkubali.
Mm.
Kwa sababu naona anaimba muziki wa mtu fulani, mimi ndo anza kumjua.
Mm.
Ila Bwax kweli namkubali, japokuwa mjanja mjanja yeye, akikuta hivi umezubaa umepiga maneno mawili kadokoa, kafanyia jambo lake, maisha yake yanaenda mjanja mjanja.
Eh. Eh. Eh.
Namkubali, nafanya naye kazi.
Tamimu mtu mwingine ujue.
Eh.
Yaani Tamimu huwezi ukamfananisha na msanii yoyote wa singeli.
Eh. Sasa.
Sema ndio hivyo, jamaa hana bahati kwa sababu kwanza moja yule ana vigezo vyote vya kuwa msanii yule jamaa, alafu anaandika.
Okay, sawa sawa. Yeah.
Yaani mimi mwenyewe kwenye kuandika yule jamaa namuogopa. Yaani anajua kweli kuandika na mziki anaujua.
Yeah.
Kwa hiyo hata leo hiyo ukiniambia oya Tamimu na lazima nikimbilie Tamimu. Hata ukiniletea Msagasumu si nani. Balaa kama yule yule Meja, kuna wasanii tunaitaga matunda ya msimu.
Eh.
Anakuja anaondoka.
Sawa.
Ila yani sasa bora unaambia Elisha kwa sababu Elisha yupo kila siku.
Eh. Sasa.
Ila Balaa mimi namuona anaondoka.
Ndio.
Kwanza mziki wake Doto na Kula unafuatana hivi.
Sasa.
Nyimbo ya kwanza unaiona ipo na ya pili ndio kama ile ile ya kwanza. Kwa ni msanii fulani anakuja na kuondoka. Ndio vile vile Meja Kunta tu.
Sasa.
Kwa bora unayonitia Elisha.
Elisha.
Ndio nakwambia yule msanii sio nani Dogo Balaa.
Okay.
Simuelewi. Shabiki zangu mimi napenda kuahidi siku zote kwa sababu kuna shabiki, shabiki kweli shabiki na wenyewe wanaitaga shabiki vitumbua, umenielewa?
Eh. Eh. Eh.
Sasa mimi mashabiki zangu na mashabiki zangu damu.
Sasa.
Yaani kila anachotoa wao wenyewe wajua wao jamaa hajawahi kukosea. Huyu jamaa anajua. Ila kuna wale shabiki sambusa elewa kwambia mwanangu ile umezingua.
Eh.
Sikuelewi sasa kesho ile kali na kuelewa wale mimi ndo siwagi nao.
Eh.
Kwa hiyo mimi napenda kuahidi shabiki zao waendelee yani kutulia, na mimi ninavuma kibao, yani vuma vipya, vuma vitamu, yani mzee wa historia kama Best Nasso.
Sasa. Eh.
Yaani wao wasijali, na historia kibao, yani zimejaa matukio kibao.
Kwa historia eh. Sasa.
Kwa hiyo shabiki zangu wao watulie, wasikilizie vitu vizuri, na isitoshe mtu akinihitaji namba yangu ya simu 0717 21 47 mwisho 73.
Eh. Eh.
Hiyo masaa 24 piga, japo na kichumba changu sasa hivi ndio nipo karibu nacho, ila kinaga wivu sana.
Eh.
Kwa hiyo ukipiga muda wote fresh.
Sasa. Eh.